Kwanza MC Balaa, pole sana. Last time tuliona namna ambavyo mlifiwa na ule DJ ambaye anaitwa Kiraka. Nawe ni moja kati ya mtu ambaye mara mwisho ulikuwa unafanya naye kazi. Hii kwa kweli uliichukua vipi?
Kabisa. Mimi iliniuma sana kwa sababu unajua kabla ya kumkuta umauti, mimi ni mtu ambaye ndo wa kwanza kwa ambaye mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nimemuuguza katika tatizo la ugonjwa wake, kwa sababu alikuwa anaumwa. Yule alikuwa anaumwa na nilianza pale nyumbani kwa sababu nilikuwa naishi naye. Mimi DJ nilikuwa nafanya kazi wanamchukua na kuwa naye karibu, kwa sababu si unajua DJ ni mtu ambaye atakitokea dharura papo mnatoka wote.
Ah, uko unaishi naye mambo ya.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye, nilikuwa naishi naye, kwa hata nilivyoanza kuona ile hali yake inaanza kubadilika kwa mbaya, tukamkimbiza hospitali na hivyo tukamcheki afya yake, lakini baada ya kuona afya yake inazidi kuwa mbaya ikabidi tumrudishe kwao kwanza. Akaenda kupatiwa huduma huko, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya Mungu kampenda zaidi ya Manzuri.
Kumekuwa na rumors chini chini kwamba hawa madogo upcoming wanaokuja mara nyingi wakija Dar es Salaam wanakutana na changamoto ya mambo fulani hivi, mambo kama kishirikina hivi, labda mtu kapigwa juju. Wewe ukiwa kama ni mtu ambaye upo naye karibu mpaka mauti anamfika, hii unaizungumziaje na labda unaipokea vipi watu wa pembeni wanavyozungumza vitu kama hivyo?
Hapana, hivyo vitu vipo, lakini na ni vitu vya kawaida tu, sio kusema kwamba ni vitu ambavyo kusema, kwa sababu sasa hivi kuzungumzia swala la ushirikina au uchawi sio kwamba kusema ni swala ambalo limetawala ushirikina kusema ile, hapana. Hivyo vitu vipo na ni vitu vya kawaida na vitu ambavyo vinatokea tu, lakini sio kusema ni kwamba ni kitu ambacho mbaya kimempelekea yeye kumkuta umauti, hapana. Lakini hivyo vitu ni vipo tu vya kawaida vinatokea. Hata wewe mwenyewe mwanangu unapigwa, unaweza kupigwa kitu kizito ukalala.
Ujio wa Misso Misondo wanasema umekuja kugeuza au kufanya exchange kwenye game ya Singeli, na moja kati ya kitu ambacho kinawapa pressure sasa hivi wasanii wengi wa Singeli. Hii kwako unaizungumziaje? Yaani kwamba DJ anaweza akabadilisha mziki wa Singeli akatengeneza kijiji chake, mwisho wa siku akawapindua hata wasanii wenyewe mkakosa shavu.
Kipaji wenyewe.
Hii kwako unaichukua vipi?
Hiyo sio kweli, haijakaa hivyo tu. Labda useme kwamba Misso Misondo ni DJ ambaye amejitokeza kuupa ile wanaita kuzidi kufanyaje, kuchachawiza mziki, kwa sababu yeye ukizungumzia Misso Misondo ni DJ tu.
Kuchachawiza, yani kutia
Yeye ni DJ tu, huwezi kumlinganisha na mimi msanii kama Balaa MC, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni DJ tu, kwa nafasi yake anafanya kitu kizuri, kuzidi kupambania na kuuza mziki wetu, kitu kizuri tu.
Sasa hivi ukiingia mtandaoni ukijaribu kuswipe kwenye Instagram, TikTok, clip moja, clip ya pili utakutana na story ya Hasani. Hii story ya Hasani sasa hivi ndo habari ya mjini. Na Meja Kunta anaonekana ni mtu fulani hivi mwenye maneno fulani hivi kama uchokozi uchokozi, na mtu ambaye anaguswa mule ndani ni Dulla Makabila. Wewe hii kwa upande wako ukiwa kama msanii, kwa sababu namna ambavyo imeenda imefika sehemu ambayo sio nzuri, ni matusi makubwa ambayo yana kwenye ile content ya Hasani. Ukiwa kama msanii na hao wote ni watu ambao unafanya nao kazi, labda marafiki, mpo karibu, hii unaionaje?
Unajua sisi ni wasanii, na wasanii lengo letu ni kuburudisha jamii na kuelimisha jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu yeye mwenyewe ni msanii na anajua misingi ya kisanii. Kwa hiyo nadhani labda kwa upande wake kaona sawa, lakini ni kitu ambacho siwezi kutia neno lolote kwa sababu yeye ni kamwataki mtu wake kale mpointi. Kwa hiyo mimi siwezi kutia neno lolote.
Ili mziki wetu wa Singeli uende lazima mimi MC Balaa ni muimbe Kidene.
Hiyo haipo, sio kweli. Sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi watu wanaangalia ujumbe, ufanye vitu vya tofauti, tupeleke muziki ma international, machupa makali nini, vitu kama hivyo. Lakini sio kusema mimi nianze kumwimba mtu fulani ndo nipeleke muziki. Sasa mimi nitakutukana, nikishakutukana hiyo nyimbo ndo atasikiliza nani? Kwa sababu atasikiliza watu ambao wanataka kufuatilia beef letu, sio mtu ambaye anijui mimi anataka aujue labda muziki wa Singeli, muziki wa Singeli ndio muziki gani huu? Anakuja kusikiliza matusi na kwa sio kweli.
Dulla Makabila ndo mfalme wa Singeli. Dulla Makabila ndo mfalme wa Singeli. Kwako hili wewe lipoje?
Yes, ndio mfalme. Kwake mfalme.
Kwa hiyo umeshali accept kwamba of course Dulla Makabila bwana anabamiza sana naenda.
Kwake. Huyo ni Dulla, huyo ni Dulla Makabila, si Dulla mfalme. Yes, mfalme anaita Dulla Makabila mfalme. Sasa nataka nilife.
Wewe kwa upande wako unamuona nani king wa Singeli?
Nani?
Kwa sababu sisi tunamfahamu yupo brother pale Msaga Sumu anasema yeye ni mfalme.
Kwenye
Akaja akaibuka Dulla, yeye akajivika uking.
yaani unajua ipo vipi?
Yes.
Unajua ipo vipi? Unajua neno king hata wewe unaweza ukalitumia, unajua.
Hata wewe unaweza ukalitumia. Kwa hiyo sio mbaya mtu yote kujiita king au sio? Kwa hiyo mtu anaangalia kwa nafasi yake aliyokuwepo, kwa uwezo wake, anaweza kuona mimi king. So unajua kwa mtu unaweza kujiita mimi king. Kwa hiyo ipo hivyo, kwa ma king ni wengi.
Ila
Na usio.
Yeah.
king ni mmoja. King mwenyewe ni nani?
King hajulikanagi, kila ma king hapo ni wengi.
Yaani unachotaka kuniambia Balaa, mziki wa Singeli hauna king. Yaani unachotaka kusema mziki wa Singeli hauna king.
Mziki, kwenye mziki wa Singeli hamna king, kwenye mziki wa Singeli kuna ma icon tu.
Hata Msagasumu.
Icon.
Yeah, ukizungumzia ma icon hata mmoja hapo ni mimi mwenyewe ni icon.
Msagasumu ni icon.
Icon.
Yeah.
Ndio. Kwenye nembo ya Singeli, mziki wa Singeli, si ndio? Ambavyo unaendelea, kuna watu wengi ambao kila siku wanazidi kuibuka katika tasnia, si ndio?
Ndio.
Hujawahi kumuogopa Dvoice
Kumuogopaje?
kwenye tasnia kwamba Dvoice machupa yake ambao anaachia hivi mpaka saa hizi, si ndio?
Ndio.
Hujawahi kusema udogo sasa hivi anasumbua sana, anaweza kanshusha?
Machupa si ndio unajua mtu anapoachia chupa kali anakutia na wewe chachu ya kuachia chupa kali zaidi. Kwa yeye anapoachia machupa makali, sisi wengine tunakuwa tunajifunza ili yajayo na sisi yafurahishe zaidi.
Kwenye masuala ya lebo, tumeona Dvoice amechukuliwa na WCB kama msanii wa kwanza ambaye anawakilisha icon ya Singeli, si ndio? Ikitokea sasa hivi lebo gani ambao wewe unawish kuwa, ikitokea wamemwishaji Balaa, bwana Balaa, uingie katika lebo ili usukume mziki wa Singeli uende viral zaidi, ni lebo gani katika kati ya WCB labda maybe Konde Music Worldwide na lebo nyingine za mziki hapa Tanzania?
Mimi kokote nafanya kazi. Kokote nafanya kazi kwa sababu kote huko wananijua. Ya mabraza zangu kokote huko safi kwa ndege kokote huko wananijua kwa na nafanya.
Sasa hivi ambaye anakusimamia kama official manager ni nani? Maana naona mara kadhaa unakuaga na ndugu, njoo bwana, ndugu yangu Fuko Magari, ana baya tajiri huyu bwana. Na tukimaliza interview hapa na tukimaliza interview hapa inabidi tumuone ndugu yetu bwana Fuko Magari.
Kabisa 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 kabisa.
Nani ambaye sasa hivi ni official manager? Na Fuko anasimama kwenye umeneja upande upi?
Ya mpaka sasa hivi Balaa MC mimi sina yule kusema official manager. Sina. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa nasimamiwa na manager Smoda na mnajua watu wote. Ya lakini tukaja tukasimama hapa na
Malipo kazinguana.
Kwa hiyo na Smolda sasa hivi mmezinguana.
tukasimama kwenye manager.
Yaani ugomvi kabisa ile au?
Sio kusema ya muda mrefu sana tumezinguana kwenye masuala ya kazi tu.
Yaani kwamba mmefikia yani mkataba, yani mlikuwa mna mkataba au mnafanya tu kwamba mimi meneja mdomo yani?
Ya tusimama. Ya.
Maana hiyo wasanii wengi wa Singeli mameneja wao ni wa mdomo kwamba mimi mwanangu hapa Tibuduma mimi meneja yangu yani, si unajua ndo kila kitu tunasimamia yani, unajua hivyo. Na naona mimi naona safari yako na Smolda by the way, mara kadhaa nilikuwa nikufanya interview na nakupa hongera sana namna ambavyo mmeamua kushikana na upushi mziki wenu.
Kabisa kabisa.
Labda nini pengine kilitokea mpaka kileta hiyo nani ya nyie kutengana katika masuala ya kazi,
Changamoto tu za hapa na pale za maisha ndo zikapelekea.
lakini hakuna ugomvi na mkuwa na mkataba wa maandishi ya family.
Hakuna ugomvi, hakuna nini, hakuna changamoto yoyote. Hatukuwa na mkataba, alikuwa ni kama my brother tu ambaye aliamua kunisupport na ndio mimi nikampa heshima kama my manager, tukawa tunafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi akitokea meneja aje anajipanga vipi yani?
Tunafanya kazi kwa sababu hata hivyo sasa hivi yenyewe nimezungukwa na timu ya watu wengi sana kama unavyoona hivyo. Niko na kina Tajiri Fuko Magari, boss manager yangu mkubwa kabisa huyo. Na tumezungukwa na watu wengi sana, lakini akijitokeza boss wote tunafanya kazi.
Akitokea mtu
Tunafanya kazi.
sasa hivi anakutaka MC Balaa, anakupigia simu tu ile, wewe 26 nataka uje ufanye show. Kama ajipange na shilingi ngapi hivi? Au jiwe ngapi hivi?
Kazi tunafanya kazi ni maelewano, unajua. Kazi ni maelewano, alafu mimi bei yangu wananijua watu kwa sababu muziki wangu nina
Yaani kusema anakujua, kuna mwingine sasa hivi anakutazama anaogopa.
ya, wanaelewa hapana, yaani unajua mimi sitaki kuogopa kwa sababu muziki wangu kwanza ninaofanya. Kwanza mimi ukiangalia muziki wangu ninaimbia watu ambao, yani ninaimbia wale watu ambao wa chini kabisa. Kwa hiyo mimi sio kabisa wa kuniogopa, na wenyewe hawezi kuniogopa kwa sababu wanijua mwenyewe nimetokea huko huko. Kwa hiyo ni maelewano, tuna hata akipigaga simu ni simu moja tu.
Hatuwezi kushindwana.
Tunamaliza mambo hapo kabisa, tushindwane simu.
Sauti ya Kitaa vipi?
Yeah.
Mapokeo yapoje mtaani?
Mapokeo ni makubwa sana. Sauti ya Kitaa Singeli album mapokeo ni makubwa sana kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza niliachia 26 Kipaji Singeli album na ilifanya poa mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya poa.
Yeah. Yeah, for real.
Yeah, lakini sasa hivi nimekuja na Sauti ya Kitaa na umeona kabisa imefungua vizuri kabisa kwa sababu nimeachia ndani ya Ramadhani lakini ikatembea na inasikilizwa.
Imetembea. Labda uje kufikiria siku moja 26 kipaji kuwa na lebo ukachukua na wasanii wengine ukaamua kuwapushi. Japokuwa vinanda pale basi bado upo vinanda.
Kuna watu wengi sana pia wanaimba kina Elisha nani.
Ya, Vinanda ni lebo yangu ile ambayo nipo nafanya kazi.
Sasa hii hujai kukasa kuwaza 26 ikawa na yenyewe na lebo sasa kwamba MC Balaa anakuwa na watu wake anawapush.
Sure. Yeah. Kila kitu kina malengo. Kila kitu kina malengo. 26 haijaishia hapa ambapo watu wanapoiona imeishia hapa. 26 ina plani nyingi sana, ina matarajio makubwa sana. Kwa watu wategemee makubwa sana kupitia hii 26 kipaji.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Bwana tumalize na meneja bwana Fuko Magari.
Ndio ndugu yangu.
Umesimama kwa muda mrefu kama meneja wa MC Balaa.
Ndio. Ndio.
Tumeona Smolda ametoka lakini wewe bado upo na Balaa.
Ndio.
Kuna siri gani hapo?
Hamna, kazi tu. Sometimes kuna changamoto zinatokea kwenye kazi. Kwa ndio hivyo mwenzetu tumepata changamoto kidogo kwenye kazi. Kwa hiyo kakaa pembeni, kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi.
Msanii yupi ambaye Singeli mwingine unamtamania sasa hivi unasema natamani kufanya naye kazi au nimvute? Unaona kabisa anafanya lakini kama kuna kitu amekosa hivi. Yaani unatamani uwe meneja yake msanii gani kwa sasa hivi ambao unamtazamia? Najua wewe una push sana talent.
Kweli, kweli. Wasanii wapo kama wawili watatu, sema siwezi kuwataja hapo.
Itakuwa surprise.
Itakuwa surprise kwenye timu ya 26 kipaji.